Kampuni ya utafiti ya Noble Helium inayofanya utafiti wa gesi ya helium halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga jimbo la Kwela katika kata za Zimba na Milepa imekabidhi madawati 250 kwa shule za msingi Kanyala na Zimba yenye thamani ya shilingi milioni 25. Akizungumza baada ya makabidhiano ya dawati hizo, Mheshimiwa Deus Sangu, mbunge wa jimbo la Kwela, ameeleza faida zitakazopatikana kupitia mradi huo na kutilia mkazo upatikanaji wa ajira uzingatia wazawa na wenyeji waishio eneo la mradi.
Walianza utafiti wao kwenye eneo langu hili la jimbo la Kwela, wanaendelea na utafiti wao pale Milepa na hapa Zimba. Wamekuwa na utaratibu mzuri katika shughuli yao hii wanayoifanya, kurudisha sehemu wanayoipata kwa jamii. Tukifanikia kuanza kuchimba, tutapata manufaa makubwa. Achana na ajira mnazozipata, hizi ni ndogo, yatakuja maajira. Achana na hivi viwanja sasa mnachukuliwa kwa muda, unapewa eka moja kulingana na unavyovuna, unalipwa fidia. Baadaye wakianza kuchimba mafidia yatageuka, atakuwa mengine. Ardhi itapanda thamani, vijana wetu watapata ajira, mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa na itaongeza pato kubwa la taifa. Tunataraji uchimbaji ukianza tupate dola za Kimarekani milioni 100 na kuendelea kwa mwaka wa kwanza, ambayo itakuwa inakuwa. Naposema dola za Kimarekani milioni 100 ni zaidi ya bilioni 250. Tunataraji ndani ya miaka mitano sita ya zoezi hili tutakuwa tunazalisha matilioni ya fedha. Kwa hawa ndugu zetu wanafanya utafiti, wametupatia madawati, halikadhalika wamekuwa wakitoa vifaa vya mashuleni kwa kata ya Milepa na kata hii. Leo hii wanatukabidhi madawati 250, yamekuja mwanzo, yatakamilika 250 yenye thamani ya shilingi milioni 25. Tuwapigie makofi. Tumekubaliana kwa mpango unaokuja, kazi zile ambazo wazawa wanaweza kufanya ni marufuku kwenda kuchukua watu nje ya maeneo yetu.
Kwa upande wake, meneja mahusiano wa kampuni ya Noble Helium ameeleza namna ambavyo wamekuwa wakishiriki shughuli za kijamii pamoja na kuwa na mahusiano mema na jamii ya wanufaika wa mradi. Amesema.
Kwa jina mimi naitwa Edwin Mremi, ni afisa mahusiano wa kampuni ya Noble Helium. Katika awamu zote za utafiti tumekuwa tukijishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kuchangia katika baadhi ya miradi ya maendeleo katika kata ambazo tunafanya kazi. Tumeshiriki katika kutoa vifaa mbalimbali vya kujifunzia mashuleni kwenye shule zote zilizoko katika kata ya Milepa na Zimba, lakini vile vile kutoa mafunzo kwa walimu na wanafunzi. Katika kipindi hiki tumetoa madawati kwa kata ya Zimba ambayo yanafika madawati 250 kwa ajili ya shule ya msingi Kanyala na shule ya msingi Zimba. Madawati haya yametolewa na kampuni kama sehemu ya kusaidia kutatua au kupunguza uhaba wa madawati katika shule hizi za msingi.
Anastasia Joseph Twite, mzaliwa wa Zimba. Ninashukuru watu wa Noble. Madawati haya yatatusaidia sisi pamoja na watoto wetu. Watoto wetu walikuwa wanateseka jinsi ya kukaa. Kwa sasa hivi tumekuwa na furaha kwa sababu madawati tayari tumeshapata. Watoto watasoma vizuri, watakuwa na elimu nzuri kuliko mwanzo walikuwa wanakaa chini wanachafua chafua nguo, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu tumeshapata madawati na najua watoto wetu watapata elimu zaidi.